Ni shauriane na wenzangu nitarudi. Kwa hiyo baada ya kutoka tukambembeleza mwenyekiti akala, lakini alikula kidogo sana.
Maskini.
Kwa hiyo baada ya hapo tumekaa almost 2 hours tunasubiri RCO aje.
Mm.
Baadaye akaja msaidizi wa RCO, mwenyekiti akamwambia kwamba mimi na akamuuliza huo unaenda unataka kwenda hospitali gani?
Mm.
Akamwambia mimi madaktari wangu wako Muhimbili, Moi na mwingine yuko Aga Khan. Akamwambia basi hebu fanya mawasiliano. Kwa hiyo tukatafuta namba kwa haraka haraka tukapata daktari wa Moi akasema yuko kwenye mkutano hapatikani, lakini wa Aga Khan akapatikana
Ndio.
pale. Baadaye wakaja, akaja RPC na wengine siwafahamu, RPC, RCO na wengine wawili. Walivyofika wakatuambia tutoke, wanataka kuzungumza na mwenyekiti. Kwa hiyo tukawa tumetoka kwa maana ya nje ya kile chumba, lakini wakatuambia shukeni chini. Tukawaambia kwani kuna nini? Akasema tunataka kumpeleka hospitali. Tukasema kwa hiyo mnampeleka hospitali gani? Kwa sababu tulikuwa tumefanya mawasiliano, daktari anayepatikana ni wa Aga Khan. Yule RPC akasema sio lazima tumpeleke hospitali anayotaka yeye, nyinyi shukeni chini, tutawaambia baadaye mtarudi.
Mm.
Basi kwa sisi tukashuka chini. Kwa hiyo tulivyoshuka chini tukawa tumesimama maeneo ya kantini. Kwa hiyo tumesimama pale like 15 minutes.
Mm.
Baadaye akaja ni nadhani ni askari amevaa nguo za kiraia, akatuambia ingieni ndani, ingieni ndani. Anatuambia tuingie kantini kwa sababu tulikuwa nje tumesimama.
Mhm.
Ingieni ndani, yani anatupush. Kwa hiyo tukaingia ndani. Sasa tulivyoingia ndani mimi nikawa attentive. Kwa nini anatuambia tuingie ndani, kuna nini? Kwa hiyo nimesimama pale, wakamshusha, wakawa wanatuchungulia. Walivyotuona kama tuko ndani, wakamshusha mwenyekiti, wakatangulia wao kwanza, baadaye wakamshusha mwenyekiti, wakamuingiza kwenye Land Cruiser ya silver.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tukajua wanampeleka hospitali.
Mhm.
Kuondoka sisi tukarudi kule juu kwa ofisi ya RCO kuuliza amepelekwa hospitali gani. Wakasema kwa sababu ametoa options, kwa hiyo wakishafika huko ndo tutajua, kwa tutawaambia, subirini chini.
Mhm.
Basi kwa wakawa wameondoka kwa staili hiyo, sisi wanatuambia ameenda hospitali.
Mm.
Kwa hiyo tumekaa pale, baadaye hakukuwa na jibu lolote like one hour. Mimi nikawa nimeondoka, nimemwacha mtoto wake pale anasubiri, lakini an hour later mimi nikampigia yule mtoto wake akasema kwamba hawajamwambia na bado anamwambia asubiri asubiri, na wako sasa, yuko stranded kwa sababu hajui akipeleka hospitali au asubiri pale, kwa maana ya chakula cha mchana. Lakini mwenyekiti nimezungumza naye kwa muda mrefu na ningependa nipeleke hii message kwa Watanzania wasikie.
Ndio.
Kwanza alikuwa prepared psychologically kwa kitu chochote,
Maskini.
yaani tayari alikuwa anasema nafahamu watanifungulia mashtaka ya ugaidi, lakini mimi sina kosa lolote, niko tayari kukaa jela kipindi chochote watakachokitaka, hata kama ni miaka mingapi, miaka 3, 4, 5, 20.
Mm.
Nachowaomba msikate tamaa, endelezeni mapambano ya kuhakikisha tunapata katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ndio itakayonifanya mimi nitoke gerezani.
Mm. Maskini.
Kwa hiyo that's a message, pamoja na kwamba he was weak, lakini bado alikuwa na uwezo wa kuongea maneno kama hayo ya kijasiri, na akasema tupinge kwa nguvu zote haya mambo yanayoendelea.
Mm.
Yeah.
Asante sana, asante Catherine, tunashukuru na najua kwamba